Kidato cha nne KCSE umekamilika rasmi leo. Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba ameelezea kuwa visa vya udanganyifu katika mtihani huu vimepungua, kama anavyotuarifu Fatime Suleiman.
Ikiwa siku ya mwisho wa mtihani wa KCSE, Waziri wa Elimu Julius Ogamba aliongoza shughuli ya ufunguzi wa makasha ya karatasi za mtihani katika kituo cha Okerenyo, kaunti ya Nyamira. Maelfu ya watahiniwa walifanya mtihani huu kwa takriban mwezi mmoja. Aidha, Ogamba ameeleza kuwa idadi ya visa vya udanganyifu katika mtihani mwaka huu vimepungua, kwani ni visa takriban 400 pekee ambavyo vilirekodiwa, tofauti na mwaka 2024 ambapo takriban visa 600 vilirekodiwa. Ogamba ameongeza kuwa mchakato wa kusahihisha mtihani wa KJSEA unaendelea na matokeo yanatarajiwa kutangazwa Disemba, na baada ya hapo wanafunzi watajiunga na gredi la 10 mwaka ujao.
So there is a placement criteria that has already been developed and which has been explained to the students and which they use to select the schools depending on their strength and their pathways.
Shule ya upili ya Merishaw ni miongoni mwa shule zinazofanya mtihani huu, na baada ya kukamilisha mtihani hii leo, wanafunzi wamesema kwamba wataendelea kushikilia nafasi bora.
So when people ask whether we are going to maintain our first position, our confidence comes from holistic foundations, and our excellence is exactly what we are going to give.
Fatime Suleiman, TV47.
Tukisalia bado katika